Haya, inahitimisha hivi. Bikira Maria hakukingiwa kifo. Halo? Halo? Kwa Bikira Maria hakukingiwa kifo, sawa? Alikufa na akazikwa. Hapa ndipo watu wanachanganyikiwa sasa. Ukikunja sura tunakuacha nyuma. Ukitabasamu tunaenda wote pamoja. Mafundisho msingi ya kanisa yanaeleza kwamba mama yetu Bikira Maria alipotunzwa ilifika wakati akafa, na alivyokufa alizikwa. Bwana wetu Yesu Kristo kwa thamani aliyompatiliza mama yetu Bikira Maria hakukubali mwili wake uoze kaburini kama miili ya watu wengine. Ndio akapalizwa mbinguni mwili na fumbo la kupalizwa, assumpta, assumption. Kwa hiyo ilikuwa ni neema juu ya neema. Sawa jamani? Sawa? Ehe. Ndio maana tunasema Bikira Maria hakukingiwa adhabu za kupita. Kinga ya Maria dhidi ya dhambi kwa vyovyote vile hatuwezi kuitenganisha na utendaji wa huruma ya Mungu. Na huruma ya Mungu inatendeka kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hivyo kila mara tunaposali na kuhitimisha kwa maneno kwa njia ya Kristo Bwana wetu, maana yake tunatumainia na kuomba nguvu ya utendaji wa Roho Mtakatifu ndani mwetu, utendaji wa kimungu katika utatu mtimilifu. Kwa hivyo na Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili ni matokeo hayo hayo ya utendaji wa huruma ya Mungu kwa wanadamu. Neema ya Mungu kwetu sisi, neema ya Mungu kwa watu wengine hupata tunu katika utimilifu wake, hasa hasa kwa sakramenti ya ubatizo. Kwa sababu hapo ndipo tunaonja mtiririko wa zile neema, neema ya utakaso na neema ya we. Hili swali la kawaida kabisa kwa watoto wa mafundisho ya komunio ya kwanza. Kwenye ubatizo tunapata neema za namna mbili, neema ya utakaso na neema ya, acheni kuniaibisha jamani. Kuna neema ya msaada na neema ya utakaso. Nilitamani kabla kuanza hapa ningefundisha mafundisho ya neema, lakini nikaona muda hautotosha. Kwa hiyo na sisi wote tunaonja huruma ya Mungu katika maisha yetu kwa sababu ya kujazwa hizo neema kwa fumbo la sakramenti ya ubatizo. So tutasema wale ambao hawajabatizwa, je, inakuwaje? Ndio tunasali katika misa kila siku, na wale wengine ambao imani yao ulijua wewe peke yako. Mwenyezi Mungu yeye anajua kudili na watu wake. Watoto wachanga ambao hawajabatizwa tunasali kila mara walikuta. Watoto wachanga ambao hawajabatizwa, je, inakuwaje? Mungu anajua, kwa sababu yeye anafahamu uratibu wa imani yao. Kwa mantiki hiyo, Bikira Maria alimuhitaji Bwana wetu Yesu Kristu ili kupata hiyo faida ya kukingiwa dhambi ya asili. Mchanganyo tena unakuja mwingine, eh? Mchanganyo mwingine unakuja, eh? Haya. Ili kuepuka hapo tusiingie hapo, tumeweza kabisa tangu mwanzo huku. Kwenye nasadiki tunasema tunasadiki kwa Bwana wetu Yesu Kristu, Mungu kweli na mtu aliyekuwako tangu mwanga kutoka, na katika yeye kila kitu kimeumbwa, vinavyoonekana na visivyoonekana. Yaani Paulo anasema pasipo yeye hakuna chochote kilichopata huo uratibishaji, huo uumbaji. Ndio Yohana pia anasema katika Yohana ile sura ya kwanza, neno lile, pasipo hilo neno hakuna chochote kilichoumbwa kikapata kuumbwa pasipo. Kwa hiyo tunasema Bikira Maria kwa kukingiwa dhambi ya asili alimuhitaji mno Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini alimuhitaji mno Bwana wetu Yesu Kristo? Kwa sababu Yesu Kristo ndiye tumesema kule mwanzoni anayetunufaisha na nguvu ya huruma ya Mungu. Pasipo yeye hatuwezi kuenjoy, kupata hiyo nguvu ya huruma ya Mungu. Tunasema Yesu Kristu ni msingi wa faida ya wanadamu na mama yetu Bikira Maria kuwekwa mbali na dhambi ya asili. Sababu kwa kuwa sisi tulio kizazi cha Adamu ilipaswa kuangukia katika dhambi ya asili na kukombolewa kutoka katika dhambi ya asili. Lakini kwa kuwa mama wa Adamu wa pili, mama yetu Bikira Maria, kwa nguvu ya shauri ya Utatu Mtakatifu, yeye alitolewa katika mtiririko wa kukombolewa wa namna yetu. Kitendawili kinateguka hivi. Tuanze kwanza kwa mfano. Samahani kama nitakuwa nimewakosea watu fulani, basi nisitaje kabila. Mnafahamu kuna makabila wana desturi ya kuposa watoto wangali mimba, sivyo? Sivyo? Na inapotokea anayezaliwa anakuwa ni mtoto wa kiume, anakuwa ni rafiki wa yule ndugu mposaji, ila anapokuwa wa kike anaenda kuwa mke wake moja kwa moja. Tunafahamu hilo, sivyo? Sasa kama kuna watu wanathubutu kuposa watoto wangali mimba, maana yake wana nguvu ya kumtoa katika familia yake na kuja katika familia nyingine kabla ya kuzaliwa. Sawa jamani? Sasa kwa mfano huo ndio tuone pia katika enzi za biashara ya utumwa kulikuwa na mabwana waliokuwa na desturi ya kufanya vivyo hivyo. Yaani, mama nani tena jina? Yule bwana anakuja anasema, Mama Filomena ni mtu huru na uzao wake wote utakuwa huru. Kwa hiyo analipa kwa Mama Filomena na analipa kwa uzao wake wote. Huo ndio ukombozi wa kukingiwa. Sawa jamani? Sawa eh? Na kuna wengine sasa walikuwa na desturi tayari Mama Filomena ameshakuwa na watoto. Watoto wale wanaendelea, walizaliwa, manake wamezaliwa katika himaya ya bwana watumwa, wanakuwa ni watumwa, sivyo? Alafu yule mtu anakuja anasema nitamkomboa Mama Filomena, nitawakomboa na watoto wake. Tayari wamekwisha kuzaliwa, wameshaingia katika utumwa. Sawa. Huyu mtoto ambaye anakombolewa kabla hajazaliwa, yani kabla Mama Filomena hajafikia kupata mtoto kama na kike wa kiume mwakani, mwaka kesho kutwa, kabla hajafikiria, anayekombolewa hapo anaingia katika hatia ya utumwa, haingii katika hatia ya utumwa? Kama mvua inanyesha hivi, mbona mnanichanganya, wengine mvua wengine jua. Anaingia katika hatia ya utumwa, haingii katika hatia ya utumwa. Tara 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 tara. Mama Filomena leo yuko hapa mathalani, mama pengine utajifungua watoto wawili mwaka 2023, eti ishapita bado. Mbona Elizabeth alijifungua huko? Yaani mama yuko hapa sasa hivi, alikuwa ni mtumwa, sivyo? Anakombolewa na kama kipindi kile walivyokuwa wanafanya misionari Bagamoyo kule Zanzibar, sivyo? Anakombolewa sasa hivi, anakuwa mtu huru. Lakini kwenye ukombozi huo kuna mkataba. Huyu alinunuliwa, si ndio? Kama alinunuliwa, maana yake huyu ni mali ya bwana watumwa, sivyo? Unaweza ukamkomboa yeye, lakini watoto wake wakabaki kuwa wakomboe na wao. Sasa mtu anapenda dawa, anasema namkomboa yeye na uzao wake.
kabla hata hajakuwa na uzao wowote. Sasa mwaka 2023 anazaa mtoto wa pili, wa kwanza tuseme. Mwaka 2030 anazaa, mwaka 2033 anazaa. Wale watakaozaliwa wakati huo watakuwa katika hatia ya utumwa ama hawatakuwa katika hatia ya utumwa? Haya, mjipongeze sasa kwa makofi. Kwa hiyo sasa mafundisho msingi ya kanisa yanasema hiyo ndio ilikuwa nguvu ya ukombozi dhidi ya dhambi ya asili aliyotendewa mama yetu Bikira Maria peke yake. Peke yake. Yaani yeye hakuondolewa dhambi ya asili. Sawa? Yeye alikingiwa kuto kuingia katika hatua ya dhambi ya asili. Kuna mashaka jamani juu ya fundisho la dhambi la mkingo wa dhambi ya asili mpaka hapo? Mpaka hapo kuna mashaka yoyote? Ndio fundisho hilo linalosema la kukingiwa dhambi ya asili. Sasa tunapotazama fumbo hilo ndio tunaalikwa kurudia kuangalia ukuu na utukufu wa Bwana Mkombozi, Bwana wetu Yesu Kristo, aliyediriki kumchagua mama yake na kumkinga dhidi ya uharibifu wa dhambi ya asili kabla hatia ya dhambi haijachukua hatamu katika nafsi yake. Sababu kwa namna yoyote ile kazi ya Mungu Mwana ni kazi ya kukomboa. Na tunapokombolewa tunakuwa katika njia ya kupata wokovu. Sasa sisi wengine wote tuliingia kwanza katika hiyo hatia ya dhambi, sababu tulizaliwa katika dhambi ya asili, na baadaye sisi wengine wote tumekombolewa kwa dhambi, kutoka katika dhambi ya asili kwa damu ya thamani kuu ya Bwana wetu. Ndiyo tangazo la malaika wakati wa kuzaliwa, utukufu kwa Mungu juu na amani. Yaani Mungu anapewa sifa na utukufu kwa sababu ya kuleta nguvu ya ukombozi kwa wanadamu waliokuwa katika mahangaiko waweze kuwa na amani. Ndio tunasema kukingiwa kwa Bikira Maria na kuondolewa kwa wanadamu wote ni kazi ya huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Hawezi kukaa pembeni. Kuna swali hapo? Sauti imeshuka chini, wengine kuna maswali yatakuja mengi. Kwa hivyo ukombozi wa Maria unajengwa juu ya nguvu ya ukombozi wa Kristo, kwa sababu yeye anamkomboa mama yake kabla ya kuzaliwa, na sio lazima angemkomboa baada ya anguko la dhambi. Kwa hiyo amemkomboa kabla ya anguko la dhambi. Hoja tegemezi ama hoja tetezi za kutetea fumbo la Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili. Kwanza, kadiri ya maandiko matakatifu. Hii kila mara tunaisema, kwa wana wa Maria wanaisikia kila mara. Chimbuko la Injili, Mwanzo sura ya 3 aya ya ngapi jamani? Ya 15. Ukiwa na ibada kwa Bikira Maria, walau ile andiko libakia kichwani mwako, uwe unalikariri kila mara. Mwanzo sura ya 3 aya ya 15. Kusema kwa urahisi zaidi, nisitumie maneno mengi, tunarejea ule wimbo. Nitaweka uadui tarararara. Nimeimbia funguo tofauti eh? Kwa hiyo ule uadui kati ya yeye na uzao wa mwanamke ndio unaanza kutupatia chimbuko la kukingiwa dhambi ya asili.